إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. أيها المؤمنون، إنكم تستقبلون بعد أيام شهر رمضان الذي أنزل الله فيه القرآن وفرض علينا الصيام. قال الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال تعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصم. Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu na vile vile kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah tabaraka wa taala. Hivi punde baada ya masiku machache tutakuwa ni wenye kupokea mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ameteremsha ndani yake Qur'an na akatufaradhishia sisi katika mwezi huo funga. Allah tabaraka wa taala anasema: shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao Allah tabaraka wa taala ndani ya mwezi huo akateremsha Qur'ani, hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan, hali ya kuwa Qur'ani hiyo ni uongofu kwa watu na ni ubainifu katika miongoni mwa uongofu, wal furqan, na hiyo Qur'ani ni ya kufarikisha baina ya haki na batil. Na aya nyingine Allah tabaraka wa taala anasema: faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambaye atakayeshuhudia mwezi, atakayeuona mwezi, basi aufunge. Ndugu zangu katika imani, ni mwezi ambao shahrun fihi tuftahu abwabul janna, mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao ndani yake hufunguliwa milango ya pepo na vile vile hufungwa milango ya jahannam, watusaffadu shayatin, na mashaitani vile vile hufungwa. Wayunadi munadi, anaita mwenye kuita akisema, ya fa'ila alkhairi aqbil wa ya fa'ila sharri aqsir, ewe mwenye kufanya kheri basi kimbilia hiyo kheri, ewe mwenye kufanya maasi na shari koma na kuacha hiyo shari. Ndugu zangu katika imani, hakika kupokea mwezi wa Ramadhani inastahiki sisi kupokea ukweli wa kupokea mwezi huu wa Ramadhani. Wa madaru ma yahsulu bihi intifaa fi istiqbalihi, na miongoni mwa mizunguko ambayo hutumika kupokea mwezi wa Ramadhani imegawanyika katika sampuli mbalimbali. Miongoni mwake ni addu'a qablahu, ni kuomba dua kabla ya mwezi wa Ramadhani. Allah tabaraka wa taala anasema, qala rabbukum ud'uni astajib lakum, anasema Mola wenu niombeni nitakujibuni. Tunafahamu kwamba addu'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Kwa hiyo madaru du'a an-nafi' fi istiqbali Ramadhan thalathatu anwa', katika mzunguko wa kupokea mwezi wa Ramadhani, dua ambayo hutumika katika kupokea mwezi wa Ramadhani imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, duaul abdi rabbahu an yuballighahu shahra Ramadhana, ni dua ya mja kumuomba Mola wake amfikishe katika mwezi wa Ramadhani. Wayad'u rabbahu qailan, Anamuomba Mola wake aliyekuwa ni mwenye kusema Allahumma ballighna Ramadhana, ewe Allah tufikishe mwezi wa Ramadhani. Hii ni aina ya kwanza katika dua ya kupokea mwezi wa Ramadhani, ni mtu kumuomba Mola wake amfikishe mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa ni mwenye kusema Allahumma ballighna Ramadhani. Na aina ya pili ya dua kumuomba Mola wake, ya mja kumuomba Mola wake, dua al-abdi rabbahu an yuwaffiqahu fihi li salih al-a'mal, ni mja kumuomba Mola wake dua ya kumwafikisha ndani ya mwezi wa Ramadhan kuyafanya matendo yaliyokuwa mema, akisema Allahumma a'inna fihi, Allahumma a'inna fihi ala siyami wal qiyam wama tuhibbu min salif al-a'mal. Hii ni dua ambayo anaiomba mja kumuomba Mola wake apate kumwafikisha aingie katika mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa ni mwenye kufanya matendo mema. Allahumma a'inna fihi ala salih al-a'mal, ewe Allah tusaidie sisi ndani ya mwezi wa Ramadhan ala siyam, juu ya kufunga saum, wal qiyam, na kusimama qiyam. Pamoja hapo qiyam kuna qiyamul layl wa tarawih, wama tuhibbu min salif al-a'mal, na yale matendo unayoyapenda ya Allah. Na aina ya tatu, duaul abdi rabbahu an yaj'alahu min almutaqabbalin, ni mja muombe Mola wake amjalie ni katika wale wenye kukubaliwa matendo yao wanayofanya katika mwezi wa Ramadhani, wa an yakhtima lahu bil'itq min an-niran, na vile vile amhitimishie kwa kumkomboa kutokamana na moto wa Jahannam. Fayad'u rabbahu qaila Allahumma ij'alna fi ramadhana min almutaqabbalin wakhtim lana bil'itq min an-niran. Hii ni dua anayeomba mja amjalie Allah tabaraka wa taala akiingia mwezi wa Ramadhani awe mwenye kukubaliwa matendo yake anayoyafanya na amhitimishie Allah tabaraka wa taala kumukomboa na moto wa Jahannam, hali ya kuwa ni mwenye kusema Allahumma ja'alna fi Ramadhani min almutaqabbalin, ewe Allah tujalie katika mwezi wa Ramadhani tuwe ni wenye kukubaliwa matendo yetu, wakhtim lana bil'itq minan niran, na tuhitimishie sisi kwa kutukomboa kutokamana na moto wa Jahannam. Na vile vile ndugu zangu katika imani, aina ya tatu ya dua katika kupokea mwezi wa Ramadhani, addu'a inda ru'yati alhilal, ni mja kumuomba Mola wake na kuomba dua pale ambapo anapouona mwezi mwandamo wa mwezi wa Ramadhani, pale anapouona au akaipokea habari ya kuingia mwezi mwandamo wa mwezi wa Ramadhani, anatakikana kuomba dua. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Talha ibn Ubaidillah, anasema kana idha arada idha raa alhilala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa akiona mwezi mwandamo, qala, anasema Allahumma ahliluhu alaina bilyumni walimani wassalamati walislam rabbi wa rabbuka Allah. Hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma pale mwezi mwandamo unapoandama, na hii ni sunna ambayo watu wengi wameisahau au wameihama. Mwezi unapoandama wanasahau kuomba dua kama hii ya kuomba salama na amani kwa kupitia katika yale ambayo yatatokea ndani ya mwezi huo, kumwomba Allah tabaraka wa taala awaepushe na shari. Ndugu zangu katika imani, huu ni msingi wa kwanza katika kupokea mwezi wa Ramadhani, nao ni kumuomba Allah tabaraka wa taala dua kabla Ramadhani, ni kumuomba Allah tabaraka wa taala dua kabla ya mwezi wa Ramadhani. Huu ni msingi wa kwanza. Na msingi wa pili, ndugu zangu katika imani, istiqbalu Ramadhana binniyati alkhalisa ala amali alkhair bi an yujmi'a al'abdu qalbahu ala an ya'mala fi Ramadhana as-salihat. Msingi wa pili katika kupokea mwezi wa Ramadhani ni mja aupokee mwezi wa Ramadhani kwa nia iliyokuwa imetakata juu ya kuyafanya matendo ya kheri, au kusanye moyo wake mja juu ya kuyafanya matendo mema katika mwezi wa Ramadhani. Allah tabaraka wa taala anasema, kul atuallimuna Allaha bidinikum wallahu ya'lam ma fi samawati wa ma fi al-ard wallahu bikulli shay'in alim. Sema Muhammad, waambie kwamba atuallimuna Allaha bidinikum, hivi je Allah anakufa, je nyinyi mnamfundisheni Allah tabaraka wa taala dini yenu? Wallahu ya'lam ma fi samawati wa ma fi al-ard, Allah tabaraka wa taala anajua yaliyokuwa mbinguni na anajua yaliyokuwa ardhini. Wallahu bikulli shay'in alim.
Na Allah tabaraka wa taala juu ya kila kitu ni mjuzi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, lazima ipatikane mwanzo wa Ramadhani katika kuipokea Ramadhani kwa nia iliyokuwa njema, kwa kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote yamefungamanishwa na nia. Na Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala alikuwa akimwambia mwanawe Abdullah, akimuita kwa jina lake Abdullah, inwil khaira, inuia khairi, fa innaka in lam ta'malhu fa niyatul khairi laka amal, hakika wewe kama hujayafanya hayo matendo ambayo umeyanuia, hakika nia ya kheri kwako wewe ni matendo mema. Kwa hiyo nia, mtu kukusudia nia kuingia mwezi wa Ramadhani, akatia nia ya kupokea mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa ametanguliza dua kama msingi wa kwanza tulivyouona, hata akifa katikati hapa Allah tabaraka wa taala anamwandikia jema la kufanyia yale matendo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nia yenye manufaa katika kupokea mwezi wa Ramadhani imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni niyatun mujmala, ni nia ya moja kwa moja, bi an yanwiya an yastakthira fihi min alkhairat, ni mja anuie kukithirisha katika mwezi wa Ramadhani matendo mema, yani anuie moja kwa moja kwamba akiingia katika mwezi wa Ramadhani atakuwa ni mwenye kukithirisha sana matendo yaliyokuwa mema. Na aina ya pili katika kupokea ya nia ya kupokea mwezi wa Ramadhani, niyatun mufassala, ni nia ambayo inachambua baadhi ya matendo mema ambayo atayafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Bi an yanwi al-abdu fihi anwa'an, ni mja anuia katika mwezi wa Ramadhani aina mbalimbali za ibada ambazo atakuwa ni mwenye kudumu nazo. Yuayinuha biqalbihi, anaziainisha kwa moyo wake, sio kuzitamka kwa nia kwa mdomo, bali kutamka kwa nia hiyo kwa mdomo au kwa lafdhi ni bid'a kama tulivyonukuliwa na wanachuoni. Akatia nia kwa moyo wake kuainisha matendo ambayo atakayefanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, min siyam, kwamba atafunga, atasimama qiyamul layl, wa qira'ati alquran, ataisoma sana Qur'ani, wa sadaqatin wa ihsan wa ghairi dhalik, atafanya ihsan, atatoa sadaqa na mengineyo katika mambo ya kheri. Hii ni katika nia ya aina ya pili katika kupokea mwezi wa Ramadhani. Aina ya kwanza ni mtu aipokee Ramadhani kwa nia ya mujmala, aseme kwamba anuie katika moyo wake kwamba atakithirisha sana matendo bila kuyataja. Na aina ya pili ayaainishe yale matendo kwamba nitafanya kadhaa, nitafanya kadhaa kwa nia yake njema. Kwa ndugu zangu katika imani, huo ndo msingi wa pili katika kupokea mwezi wa Ramadhani. Msingi wa kwanza nayo ni kuomba dua kabla ya mwezi wa Ramadhani, na tukaona imegawanyika katika sehemu tatu. Na vile vile nia, msingi wa pili ni nia, na nia tumeona kwamba mtu imegawanyika kwake yeye kwa nia aina mbili, nia ambayo ni mujmala na nia ambayo ni mufassala. Ndugu zangu katika imani, na msingi wa tatu ambao hutumika katika kupokea mwezi wa Ramadhani, ayuhayya nafsahu bimaarifati ahkami siyam, ni mja aiandae nafsi yake juu ya kufahamu, kwa kufahamu hukumu zinazofungamana na funga. Allah tabaraka wa taala anasema, waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin, kwamba hakuna aliyekuwa mwema katika dini kuliko yule ambaye kajisalimisha uso wake kwa Allah, basi huyo ndio mwema. Yani maana yake la ahda ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi mukhlisan wa kana muhsinan fi dinihi, kwamba hakuna yeyote ambaye na ihsan katika matendo ambaye anayefanya kwa kujisalimisha uso wake kwa Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa ni mwenye kumtakasia dini yake, basi huyu atakuwa ni mwema katika dini yake. Na ihsan fi dini yakunu bisuluki fihi, na ihsani inakuwa kwa katika kupita ndani ya dini hiyo, wifqa sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, juu ya kuwafikiana na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walqadim ila Ramadhan, yule ambaye anaielekea Ramadhan, yahitaji ila taarifi nafsi bi ahkami shar'i fi Ramadhan, inamhitajia aifahamishe nafsi yake na kuijulisha nafsi yake juu ya kufahamu hukumu zinazofungamana na mwezi wa Ramadhani. Fayataallam ma yataallaqu fi bi ahkami siyam wa ghairiha, Na anajifunza yale ambayo yanafungamana na funga na mengineyo katika funga, hata idha amila kana amaluhu sawaba, mpaka atakapokuwa akifanya matendo katika mwezi wa Ramadhani ayafanye katika sawab, ayafanye katika usawa ambao uko katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innal abda yajibu alayhi an yuqaddima baina yadayhi ma yajibu alayhi min al-amali al-ilm alladhi yata'allamu bidhalika al-amal. Ndugu zangu katika imani, mja ni wajibu kwake yeye akiwa na kielekea kitu fulani katika ibada, ni wajibu kwake yeye kukitangulizia elimu na kusoma mambo ambayo yanafunga elimu ambayo inafungamana na hayo matendo ambayo unaielekea. Huwezi wewe kufunga funga Ramadhani kama hufahamu ahkamu zinazofungamana na mwezi wa Ramadhani, bali utaharibu sehemu kubwa sana kuliko unavyofanya. Ndugu zangu katika imani, ni wajibu kwa kila mmoja kujifunza hukumu za mwezi wa Ramadhani. Wajaba alayhi an yataallama ma yataallaqu bihi min al-ahkam. Na ndugu zangu katika imani, elimu ni asasu, al-ilmu asasu al-amal, elimu ni msingi wa matendo. Kwa hiyo matendo yako yanapokosa elimu, matendo yako yamekosa msingi. Wa idha arada Allahu bi'abdihi khairan yufaqihu fi dinihi, Allah tabaraka wa taala anapomtakia mja wake kheri, basi humfafikihi katika dini, humpa ufahamu katika dini. Ufahamu huo wa huwa alilmu, nayo ni elimu. Faman amila fi siyamihi bimuqtada alilmi nala alhikma, basi yule ambaye atakayefanya matendo katika mwezi wa Ramadhani kwa muktadha wa elimu aliyokuwa nayo, basi atakuwa ameipata hikma. Na hikma, ndugu zangu katika imani, katika funga nayo ni Allah tabaraka wa taala alipokuwa ametueleza katika somo, katika aya ya funga, la'allakum tattaqun, kwamba huenda mtapata ucha Mungu katika mwezi wa Ramadhani. Na ucha Mungu attaqwa an ta'mala bi ta'ati llah, ni ufanye matendo juu ya kumtii Allah tabaraka wa taala, ala nuri min Allah, juu ya nuru itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Na nayo nuru nayo ni ilmu. Nuru hiyo ambayo inafungamana katika ucha Mungu nayo ni ilmu. Huwezi kuwa mcha Mungu isipokuwa umfahamu Allah tabaraka wa taala. Mjinga hawezi kusema kwamba mimi namjua Allah na mwabudu Allah tabaraka wa taala, muda kuwa hana elimu ya kumjua Allah tabaraka wa taala, bali atafanya mambo ambayo yenye kumuudhi Allah na kuchupa mipaka. Kwa ndugu zangu katika imani, tunatakikana kusoma, tunatakikana tufahamu mambo yanayofungamana na somo, kwa sababu ndio malengo ya kupatikana takwa ndani yake. Bila ya kufahamu malengo ya siyama ambayo ni takwa, na takwa hiyo inafungamana na elimu ndani yake, bali utapoteza wakati. Utamkuta Muislamu asharibu somo ndo anauliza hukumu, yani asharibu funga yake, ashafanya kosa ndo anakwenda kutafuta hukumu. Kwa nini wewe usipokee mwezi wa Ramadhani kwa kujifunza mafunzo ambayo yanafungamana na hukumu za mwezi wa Ramadhani? Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie min almutaqabbalin. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, wakati huu karibu yetu hapa tuko karibia mwezi wa Ramadhani, baada ya siku mbili au siku tatu, baada ya leo au siku mbili au siku tatu katika kupokea mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani nayo ni nafhatu min nafahati llah, nayo ni zawadi au ni atia ambayo Allah tabaraka wa taala anaitoa kwa waja wake. Nao ni mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake kuna fadhila nyingi na kuna kheri kubwa. Man salima lahu salimat lahu sairu sana sairu sunna, yule ambaye atakayesalimika akaingia katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa amesalimika, basi atakuwa amesalimika katika baadhi ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye kanyimwa kheri za kupokea mwezi wa Ramadhani, basi kanyimwa kheri kwa ukamilifu wake. Kadikana awailul umma, walikuwa wale wa mwanzo katika umma huu ambao ni sahabatu radhiyallahu anhu, yad'una Allah sitata ashhur, walikuwa wakimuomba Allah tabaraka wa taala miezi sita, ayuballighahum Ramadhana, awafikishe mwezi wa Ramadhani. Miezi sita wanamuomba Allah tabaraka wa taala apate kuwafikisha mwezi wa Ramadhani. Thumma yad'unahu sitata ashhuri an yataqabbala minhum, kisha miezi sita wanamuomba Allah tabaraka wa taala Allah tabaraka wa taala apate kukubali katika mwezi wa Ramadhani matendo atakayofanya. Miezi 6 kabla ya Ramadhani wanamuomba Allah tabaraka wa taala apate kuwafikisha mwezi wa Ramadhani, na miezi 6 wanamuomba Allah tabaraka wa taala apate kuwakubalia matendo yao watakayoyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Hawa ndivyo walikuwa salafu saleh wakimuomba Allah tabaraka wa taala awafikishe. Katika miongoni mwa dua zao walikuwa wakiziomba wanasema, Allahumma sallimni ila Ramadhan wasallimu li Ramadhan watusallimuhu minni mutaqabbala ala wa inna min ahammi ma yustaqbalu bihi shahr Ramadhan almubarak. Ndugu zangu katika imani, hiyo ndio dua walikuwa wakiomba sana kwa Allah tabaraka wa taala apate kuwafikisha katika mwezi wa Ramadhani. Haya ni mafundisho na ndio mwenendo wao hawa salafu saleh walitutangulia katika matendo na Uislamu. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo hutumika katika kupokea mwezi wa Ramadhani nayo ni at-taubatu nasuh, nayo ni kufanya tauba ya kweli, wa tasfiyatul qulub, na kusafisha moyo wako na madhambi, kumwomba Allah tabaraka wa taala apate kukusamehe madhambi yako kabla ya mwezi wa Ramadhani. Na imekuja ishara ya kuashiria hayo kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia hadithi ile ya nisfu Shaaban, nusu ya Shaaban, anasema fi lailati nisfi Shaaban, katika nusu ya Shaaban, yaghfiru Allah azza wa jalla li ahli al-ard, Allah tabaraka wa taala anawasamehe watu ardhini wote, illa mushrikun wa mushahin, isipokuwa mshirikina na yule mtu ambaye ana magomvi baina ya Muislamu na Muislamu mwenzake. Hawa ndio Allah tabaraka wa taala hata wasamehe. Mtu wa kwanza ni mshirikina ambaye tauba yake mpaka atubie na shiriki hiyo, bali matendo yake hayatakubaliwa na Allah tabaraka wa taala, hawezi kumsamehe mpaka afanye tauba. Bali vile vile mushahin, wale wagomvi baina ya Waislamu, magomvi yao hayatapandishwa kwa Allah tabaraka wa taala wala hawatasamehewa. Allah tabaraka wa taala atawatizama. Bali katika hadithi imekuja akiwaambia malaika wasipandishe matendo yao hata yastaliha, mpaka watakapoelewana matendo yao ndio yatapandishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tuombane msamaha na tutakiane msamaha na kutakasa nyoyo zetu ili tupate kuingia katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa nyoyo zetu zimesalimika. Na hadithi nyinginezo ambazo zimekuja katika kuzungumzia jambo hilo. Ndugu zangu katika imani, kuna tambihi ya jambo ambalo Waislamu wengi ambalo wanalifanya karibia mwezi wa Ramadhani, nalo huitwa vunja jungu. Vunja jungu, ndugu zangu katika imani, katika miongoni mwa maasi ya makubwa ni mtu, maana yake vunja jungu ni mtu anafanya maasi kabla ya mwezi wa Ramadhani, kisha aingie mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa ashamaliza maasi yake. Yani kama leo, kesho, kesho kutwa, basi anaanza kufanya maasi mbalimbali. Kama ni mvuta bangi atavuta bangi yake, kama ni mvuta sigara atavuta sigara yake, kama ni mzinifu ataanza kuzini na mengineyo katika maasi makubwa watu wanayofanya kabla ya mwezi wa Ramadhani. Hii ni ishara na dalili ya kuonyesha kwamba mtu huyu ni dalili ya kutokubaliwa mwezi wa Ramadhani wake, kwa sababu nia ya mtu kuingia hali ya kuwa imetakasika katika mwezi wa Ramadhani ni ishara ya kukubalika matendo yake ya mwezi wa Ramadhani. Lakini nia yako ya kabla ya mwezi wa Ramadhani, moyo wako ukaingia hali ya kuwa ni mchafu, ukaupokea mwezi wa Ramadhani kwa kufanya maasi, tambua kwamba mwezi wa Ramadhani utakuwa mbali na wewe, utakosa zile alama za takwa, kwa sababu sheitani hutengeneza misingi kabla ya mwezi wa Ramadhani. Unamwona mtu mwezi wa Ramadhani anafanya maasi au anafanya katika mambo ya maasi, jua kwamba kabla ya mwezi wa Ramadhani sheitani ashatengeneza misingi ndani ya moyo wake, ili akipata kuingia mwezi wa Ramadhani afanye maasi, kila apite katika ile misingi ambayo sheitani kashautengeneza katika moyo wake. Bali ndugu zangu, katika mwezi wa Ramadhani tunaupokea kwa kutakasa nafsi zenu na kuomba maghfira, sio kwa kupokea mwezi wa Ramadhani kwa kufanya maasi, bali ni madhambi makubwa na hayaingii akilini. Ni mtu kuingia katika sala akaishia pale akavuta bangi na akaingia kwenye sala, ni jambo ambalo aliingia akilini. Ndugu zangu katika imani, tuwakataze na kuwashika mikono ndugu zetu Waislamu na kuwazuia familia zetu katika kuyafanya maasi ya kabla ya mwezi wa Ramadhani. Waingie mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa wamefanya taubatun nasuha, madhambi yao, kwa sababu moyo Elekea Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa umesalimika, basi Allah tabaraka wa taala anaupokea moyo wako hali ya kuwa matendo yako ni yakubali. Inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba, Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri. Bali wewe ukiupokea mwezi wa Ramadhani, ukipeleka mwezi wa Ramadhani kwa Allah hali ya kuwa umempelekea uchafu, tambua kwamba Allah tabaraka wa taala hakubali uchafu. Kwa ndugu zangu katika imani, tujiepushe na maasi, bali wakati huu ni kwa kufanya jitihadi na jitihada katika kuyafanya matendo mema na kufanya tauba. Bali tauba haina wakati maalum, tauba bali inaendelea mpaka pale itakapokuwa jua limekaribia kuchomozea magharibi mwake. Kwa ndugu zangu katika imani, ni jambo lingine katika kupokea mwezi wa Ramadhani ni al-istibshar bikudumihi, nayo ni kufanya bishara, kujibashiria katika kupokea mwezi wa Ramadhani. Imepokelewa kutoka kwa Anas bin Malik anasema ilipokuwa kiingia Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba, na hadithi ya Abi Huraira ikijulisha jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, atakum Ramadhan shahrun mubarak faradha Allahu jalla wa ala alaykum siyama, kwamba umekufikieni mwezi wa Ramadhani wenye baraka ndani yake, amekufaradhishieni Allah tabaraka wa taala funga juu yenu, watuftahu fi abwab as-samaa watughallaqu fi abwab al-jahim, kwamba ufunguliwa katika mwezi wa Ramadhani milango ya pepo na ufungwa milango ya moto wa Jahannam, watughallaku fihi maradatu shaitan, na ufungwa mashaitani waovu. Walillahi fihi lailatu alkhair min alf shahr, man haruma khairuha kad hurima, yule ambaye atakayekosa zile khairi za mwezi wa Ramadhani basi kakosa kila kitu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakionyesha bishara na kujibashiria kheri katika kupokea mwezi wa Ramadhani, na wakiambizana salafu saleh, Ramadhanu mubarak, wakiambizana maneno haya kwa ajili ya kujibashiria kupokea katika mwezi wa Ramadhani. Na vile vile inafaa vile vile kutakiana baraka inda dukhulihi, katika wakati wa kuingia kwake mwezi wa Ramadhani. La basa bitabrik, basi hakuna kosa lolote kutakiana baraka watahnia, na kupongezana bidukhuli Ramadhan, katika kupokea mwezi wa Ramadhani, kwa hadithi ambayo tumeitanguliza, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, atakum Ramadhan shahru mubarak. Qala Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala anasema, qala ba'd ulama, baadhi ya wanachuoni wanasema, hadha hadith, hadithi hii ni aslu min tahniyati nnas ba'dhum ba'dha bishahri Ramadhan. Hadithi hii ni msingi katika kupongezana kwa watu katika baadhi kwa baadhi katika kupokea mwezi wa Ramadhani. Kwa ndugu zangu katika imani, kupokea mwezi wa Ramadhani na kufikia mwezi wa Ramadhani ni neema na ni fadhila ambazo Allah tabaraka wa taala humpatia mja wake na kumwafikisha kuingia katika mwezi wa Ramadhani, na akatumia fursa juu ya wakati ambao utakuwa umebaki, na akatumia zad, akatumia masurufu yake juu ya kumfikisha katika mwezi wa Ramadhani katika kheri na uchamungu. Na hadithi hiyo imepokelewa katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, asema ifalul khaira dahrakum, kwamba fanyeni kheri katika mwezi wenu wa Ramadhani. Kwa ndugu zangu katika imani, haya ni machache katika miongoni mwa mambo huyatumia wanachuoni kuupokea mwezi wa Ramadhani. Nasisitiza sana kwa sababu ni jambo ambalo linafanyika sana, jambo la kufanya maasi ya kabla ya mwezi wa Ramadhani. Na bali wanachuoni wanasema katika kumzungumzia mtu wa kheri ni yule mtu ambaye moyo wake uneleka siku zote kumjua Allah tabaraka wa taala, na mtu wa shari ni yule ambaye la ya'lamu lillahi haqqan illa Ramadhana, ambaye hamjui haki ya Allah tabaraka wa taala isipokuwa mwezi wa Ramadhani tu. Huyu ni mtu wa shari, yani anamwacha Allah tabaraka wa taala, hafahamu haki yoyote ya Allah katika miezi mingine isipokuwa mwezi wa Ramadhani peke yake. Tambua kwamba huyu mtu ni mtu wa shari. Lakini mtu wa kheri ambaye Allah tabaraka wa taala anayempenda na akamwafikisha katika matendo ni yule ambaye ni mwenye kumjua Allah wakati wote, akajua haki ya Allah tabaraka wa taala ni ipi katika wakati wote. Na tunatambua ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatujaumbwa kwa jambo jingine kwa kuimarisha dunia isipokuwa tuimarisha akhira yetu.
Tumuombe Allah tabaraka wa taala an yuballighna ramadana. Wallahumma ij'alna min almutaqabbalin, Allahumma ij'alna min almutaqabbalin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha.